Cracking, what's popping, what's happening, my people? It's me again, Mr. Burudani Juma, DePinbwoy, and I'm here with another reaction. Killer one. Track inajiita KAMZOZO kutoka Swahilini Bongo. Hii ni hip hop msee. Hii ni what? Hip hop. So expect mistari, expect bars. Zile words kali kali msee. Ma punchlines. Tunazungumzia binti kwa jina la Rosa Ree, anajiita the goddess. Mama Omolo ukipenda, anamshirikisha G Nako, Mr. Wara Wara. Track inajiita KAMZOZO. Oya, KAMZOZO. And then unajua Rosa Ree saa hii anakuja na sheng zingine hatari sana. Sijui anataka kuwafundisha wabongo sheng ama sijui inakuwa kwaje na Rosa Ree. What's wrong with this Chilema? She's the baddest, she's the illest, she's the roughest MC, female MC East Africa, ambayo yani kuface hawa maboys so issue kwake yani. Kuface maboys so issue kwake yani. Kuface maboys so issue kwake. Anamshirikisha Mr. Wara Wara G Nako. Yule jamaa wa komando komando komando. Na manzi yetu, yule jamaa wa Mama Omolo. Let's do this, man. KAMZOZO ndio jina la track na hii ni audio na tunaichambua mistari just like that. Hakuna ku waste time, man. Let's go, Rosa Ree.
Yo. Goddess. Yo, nimehaso nikipata unasema na danga, wakati kiuno ni kibichi hakina hata shanga. Una chuki mpaka unaniendea kwa waganga, mi nimerelax kwa Yesu na kucheka tu. Nimekula
Anasema ana hustle, anapata pesa zake, watu wanasema anadanga. Unajua kule Bongo ukisema mtu anadanga, madem yani wale mademu wa kujipendekeza, yani mademu wa kufanya vitu vitu ili wapate mashuga daddy, masponyo. Sasa anasema mimi nimehustle, napata pesa zangu, mnasema ninadanga. Nitadangaje na hata kiuno changu chenyewe ndo hicho? Anasema watu wako na chuki na yeye, wako na roho mbaya na yeye hadi wanamuendea kwa mganga, lakini yeye bado amebaki kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sikiza mistari ya.
Dagaa, we umekula pizza, tukutane chooni wote si tumeshiba. Pamba zako Gucci, zangu special za Kariakoo, we KFC, mi napiga mbuzi kwa mrombo.
Anasema pamba zako ni za bei ghali, luku, lakini yeye anakupigia zile za Kariakoo. Anakupigia zile za mitumba mzee, lakini ni hatari sana yani. Anasema wewe umekula pizza, mimi si nimekula hizi zangu chapati ndondo zangu, lakini bado sote tunaelekea choo juu sote tumeshiba. Mwisho wako Bas man. Umekula pizza, unajiona umekula kitu ya bei ghali sana yani. Yeye amepiga nini chapo ndondo, yeye anapiga zile zake zuri za kawaida, lakini oya, mtu akishashiba mwisho wake ni wapi? Kwa choo bro. So luku ni ile ile, chakula ni ile ile, haja ni ile ile. Sijigambe yani.
Tuliendaga kule kwa akina Kaki kuvamia lishere tukiwa na mambo kudi limpido alipandi bila mapakado, alafu liwe la kushantolele. Mtu mwanaume akilamba malipsi ataliwa kama mayai chipsi.
Wait first. Eti kwetu mwanaume akilamba lipsi ataliwa kama tunarudia msee. Oya, wale wanaume wa kujifanya na sifa za watoto wa kike msee. Lamba lips, utaliwa kama nini? Sikiza.
Alipandi bila mapakado, alafu liwe la kushantolele. Mtu mwanaume akilamba malipsi ataliwa kama mayai chipsi. Ila machaliwa dawa shakuwa mapisi, mademu ndo tumebaki mafisi. Ni kama
Bas! Anasema machali kule da washakuwa mali safi, wao ndo pisikali yani, wao ndo maslay queen yani. Sasa inabidi watoto wa kike ndo mafisi sasa. Machali yani wamejiweka oya. Sijui kwa unapata hizi bars za Rosa Ree man. Anasema kwao mwanaume akilamba lipsi analiwa kama mayai chipsi. Alafu kitu kenye kinamshangaza Dar es Salaam kule wanaume siku hizi ndio wale Mapisikali yani. Wao ndo maslay queen yani. Sasa inabidi watoto wa kike ndio wawe mafisi yani. Damn! Yani watoto wa kiume wamechukua ukike wengi, wao ndio mahandsome boy yani. Sasa wao ndio wamekaa tu hivi, mademu ndio wanawafuata fuata mse. Inakuwa kwaje huku Bongo basi? Ni kamzozo hicho.
Ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, kamzo, kamzo.
Wow, kabla Wara Wara mwenyewe G Nako kaingia na verse 2, sijui kama umepata bars za huyu dem. Eh? Anasema kuna watu wanasema anadanga lakini yeye anatia bidii kwa kazi yake. Na kuna wale watu wanajigamba eti wanakula nini, yani kwa lifestyle ya ubabini. Eh? Na wenzao wa maskini pia wako na hiyo lifestyle yao, wanakula vitu zao za umaskini, mwishowe wanaishia wapi? Chooni. Zote, huo ulikula nini, ulikula nini, mwisho ni chooni msee. So usijigambe yani. And then anashangaa na watu life yenye watoto wa kiume siku hizi wamechukua kule Bongo yani. Kule Bongo yani, kule Dar es Salaam yani. Wengine pia nawaona huku Nairobi msee. Watoto wa kiume yani wanajipendekeza yani wanajipiga pamba yani luku zingine mpaka wao siku hizi wao pia ndio wanataka wale mademu. Sasa mademu ndio wamegeuka ni mafisi, wao ndio wanasorora watoto wa kiume hivi. And then kuna wale wengine wako na tabia za kujipamba pamba kikike kike hivi, lakini ukiingia kule kwa kina Rosa Ree wanaume wanapigwa vitu wanakulwa kama chipsi kuku maze, chipsi mayai. Sikiza Warawara man, G Nako.
Nitawambia wape kikao, kisha shetani awape zambi zao, wape kitungi watoe siri zao, wakisutana huko shauri yao.
Ita wao wambea, eh? Wawe kwa kikao mzee, and then kisha shetani awape nini? Waache waongee waongee waongee, kisha wao wenyewe ndio wataanza nini? Ni shauri yako. Wale wambea ni wale watu wa kuleta stories za huku na huku na wanaweka pamoja, mwishowe wao wenyewe ndio wanagombana. Eti wewe ulisema nani? Ah, nani aliniambia, umeniambia, umesema hivi kunihusu. Oya. Ndio kiivo msee, waite.
Nipo na mtoto mtamu na siogopi kisukari, nampa banana na mkate kachumbari, tunaivisha pilau na testi mitambo ndo nkalipe mahari.
Jamaa anasema kuna mtoto mtamu na ogopi kisukari msee. Anampatia mandizi manini, yani mpaka test mitambo kwanza ndio alipe mahari. Oya, test mitambo kwanza ndio alipe mahari. Oya, hizi vitu zenye sijui oh mimi sifanyi nini mpaka siku ya kuolewa. Utajuaje mtoto wa kiume huyu ndiye anajifanya hapa mtoto wa kike, unangojea siku ya kuoa msee, kuolewa. Test mitambo kwanza, G Nako ashakwambia msee.
Alipandi bila mapakado, namshindilia fimbo mpaka na kataro, tena lile la kushantolele eh? Mbona kelele? Lazima kichwa kiumie ili tumbo litulie, au chini paumie ili kichwa kitulie, au we utangulie alafu si tukufikie, ama si tukufikie alafu we utangulie.
Eti lazima kichwa kiumie ndio kule chini itulie, ndio tumbo itulie, ama chini itulie ndio kichwa kiumie. Lazima kuna wengine watangulie ndio sisi tuwafuatilie. Ama sijui kama unapata hizo bars man. Itabidi tu rewind usikize msee.
Lazima kichwa kiumie ili tumbo litulie, au chini paumie ili kichwa kitulie, au we utangulie alafu si tukufikie, ama si tukufikie alafu we utangulie.
Ni kamzo, ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, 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 ni kamzo, ni kamzo, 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 kamzo. Kahanda kamogoka kazoze, kameshika nataka nikameze, kanyagi na ka energy kazoze, nimeachika niko soko samunge.
Zoze.
Okay. Jamaa anasema anapiga maanda zile za kaveve, yani kazoze, yani anaveveka vibaya sana. Nimekuambia huyu mtoto wa kike siku hizi anachukua sheng Nairobi anapeleka Bongo. Sijui kama Bongo atamnyita msee. Sijui kama atamradanisha msee. Oh, sijui kama atamshikanisha msee. Anasema zile veve zinamshika ile mbaya yani. And then anachukua na konyagi yani.
Na ka energy drink ile anasukuma vibaya, lakini saa hii ameachwa, yuko sokoni msee. So oya, Rosa Ree anajitangaza, yuko market man. Sikiza warawara.
Kahandas kamgoka kazoze kameshika, nataka nikameze kakitu na ka NH kazoze, nimekashika na mapenzi kama yote.
Nikamzozo, nikamzozo, kamzo, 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 nikamzozo, nikamzozo, kamzo, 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 nikamzozo, nikamzozo, kamzo, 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 nikamzozo, nikamzozo, kamzo, kamzo, kamzo.
Yap, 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 ni KAMZOZO mzee. Track ndo hiyo KAMZOZO, umekisikia bars venye ni track moja ya kupari tu. Hiyo beat venye nagonga ni ile beat moja ya kupari tu, si hardcore sana hiyo. Au ujue hao ni wote ni marapa wakali sana. Even though G Nako siku hizi anarudi rudi nyuma, ni kama sijui anataka kuimba na kina Mondi ama inakuwa kwaje. So, najua Rosa Ree naye venye amekuja ni hard tu. Rosa Ree naye ni hard tu hivyo. Kama ni mbaya mbaya Rosa Ree. Hakuna kulegeza msee, anasema yuko soko, shaachwa tayari. Anapiga maanda za repeve, yani miraa nini. Anasukuma na damn man. Track ni KAMZOZO kutoka kwa Rosa Ree. Umesikiza the bars kutoka mwanzo mpaka mwisho mse. Mimi sina say. Nakwambia tu subscribe, utulie, tunakuja na more of this. Sawa man, I'm done and I'm out here. I'm out of here. Wananitaga Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahasla, Juma DePinbwoy, na hiyo ndio YouTube channel. Una subscribe, unatulia, mimi nakuchapa na mitulinga. Bye bye for now.